Leo hii mbali na hizo mechi, kwa maana ya kwamba leo kuna mchezo mmoja wa NBC Premier League, Simba Sports ipo ugenini kucheza dhidi ya Kagera Sugar kule Kaitaba Kagera, lakini kesho Young Africans itacheza nyumbani pale KMC Complex, mechi yake ya pili katika dimba lile kucheza dhidi ya Tanzania Prisons kesho hiyo majira ya saa 10. Na mechi hizi zote utazipata kupitia Azam Sports 1 HD. Kazi yako ni ndogo tu, kulipia kisimbuzi chako. Leo kwa majira ya saa 3 shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF litakuwa na mkutano mkuu wa mwaka kule Moshi Kilimanjaro. Ndugu yetu hapa atie neno kidogo, matarajio yake ni nini katika mkutano huu chini ya uongozi wa Rais Karia? Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba leo kuna mkutano mkuu wa TFF unafanyika Moshi kule Kilimanjaro. Wewe kama mdau mpenzi wa mpira unatarajia nini kutoka katika mkutano huu wa mwaka wa chombo hichi kikubwa kinachosimamia mpira?
Mimi natarajia watafanya vizuri katika mkutano wao.
Mwenendo wa mpira, uongozi wa Rais Karia mpaka sasa, timu yetu ya taifa imefuzwa AFCON, lakini pia michuano ya CHAN inakuja kufanyika Tanzania kwa ushirikiano na Kenya na Uganda. Wewe kama Mtanzania, uongozi wa Rais Karia katika kipindi chake hichi na mafanikio ambayo Tanzania imeyapata, wewe unauzungumziaje?
Da, Karia mimi bwana nampa pongezi sana. Kwa sababu timu zetu zote ukiangalia under 20 wamefanya vizuri, ukiangalia timu yetu ya taifa, Taifa Stars nayo imefanya vizuri, Serengeti timu ya wanawake zote zimefanya vizuri katika uongozi wa Karia. Kwa hiyo Karia mimi bwana sina tatizo naye.
Ana baya.
Ana baya kabisa yani.
Yani Karia mtu.
Nilitaka mimi aendelee hata maisha yeye tu Karia.
Au bwana wewe.
Kama Karia.
Abaki yeye Karia.
Abaki yeye tu kabisa.
Umeridhika na uongozi?
Nimeridhika na uongozi wake kabisa, Karia hana baya.
Na hata katika kipindi chake cha uongozi hata Simba na Yanga na wenyewe wamekuwa wakifanya vizuri katika kimataifa, ama sio?
Kabisa yani. Sio Simba Yanga hadi timu ya taifa.
Hadi timu ya taifa.
Yanga waache, timu ya taifa.
Hasa timu ya taifa.
Amefanya Kabisa yani.
Wewe unalenga timu ya taifa. Kwa hivyo unatumai ya kwamba mkutano wa leo utakuwa ni mzuri kwa mustakabali mzuri kabisa wa soka la Tanzania.
Kabisa, utakuwa mkutano mzuri chini ya kiongozi Karia. Kwa maana hiyo mambo yote yatakuwa safi, hakuna kinachoharibika.
Wakumbushe jina lako tena.
Jina langu naitwa Khalid Abdu au ukipenda Hard Way, njia ngumu.
Njia?
Njia ngumu.
Kwa nini njia ngumu bwana?
Si unajua mambo ujana hawa. Kwa hiyo sasa hivi tumeacha ujana, tunaangalia familia inaendaje.
Lakini njia ngumu.
Njia ngumu, the hard way.
Bwana njia ngumu huyu bwana. Bwana Khalid huyo, hard way. Hard way, njia ngumu. Amesema mwenyewe hapa. Tulikuwa tunazungumzia michezo leo, tunasema ya kwamba kutakuwa kuna mechi moja kumradhi ya NBC Premier League, kwa maana ya kwamba Kagera Sugar itaikaribisha Simba Sports, lakini kesho tunakuwa na mchezo mwingine mmoja wa NBC Premier League, wakati huo Young Africans itaikaribisha Tanzania Prisons. Kumbuka ya kwamba saa 3 Azam Sports 2 HD kutakuwa na mkutano mkuu wa mwaka wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF chini ya uongozi wa Rais Wallace Karia. Mimi na mwenzangu Saksena tunamaliza hivyo kutokea hapa katika kijiwe hiki cha magazeti kilichopo pembezoni mwa barabara hii hapa stendi hapa, lakini sio hivyo tu, ni karibu sana na hospitali ya rufaa ya Temeke huku Temeke. Yes, endelea kutazama Azam Sports 1 na channel zingine za michezo ambazo zinapatikana katika kisimbuzi chako cha Azam TV.